Ukipita usiku Dar es Salaam, humo ambako wao wamepewa kazi ya kujenga, utakuta kiza kinene, watu wamepumzika. Wakati nafasi ya kufanya ujenzi ipo, wafanye, waweke magari yenye taa kali, vibarua wakwe pale, wawe na shift mbili, wafanye kazi sana. Sasa kwa mfano upanuzi wa barabara ile ya Ubungo Kimara, barabara inaanza na foleni ukianzia mjini huko CBD mpaka unafika Kimara ni foleni tu, haiwezekani, inatia kisirani watu. Kwa hivyo mnaosimamia hakikisheni mnakuwa wakali. Mkurugenzi mkuu wa TANROADS, lakini vile vile na manager wa mkoa na wale wa kitengo kile cha BRT, wote kwa pamoja, wote kwa pamoja, msiwachekee. Na mimi nimewaambieni nitakwenda kukagua nione kama taa zimewekwa zinafanya kazi usiku, na narudi Dar es Salaam kesho kutwa. Kazi nitakayoifanya hiyo, sidanganyi, inapita kweli. Nataka nione yale maneno niliyoyasema pale, watu wameyachukua tu kama ni maneno na yanaanguka chini au yamesimamiwa ukweli. Sasa singependa nigombane na watu ninaowapenda, nataka nione kazi hiyo imefanyika. Kwa kuwa hela tunazo na kwa kuwa tumeshapata wakandarasi, sasa ni kuspeed up, kwa sababu pia kuna mvua hapa mbele. Ni vizuri sana tujipange tukijua kuna mvua kubwa pale mbele zinakuja. Haya maeneo ambayo tumedhibiti ili watu wapite ni temporary. Mvua ikija na bahati mbaya ikaja kubwa, itakuwa ni rahisi zaidi kuharibu haya maeneo, tutarudi nyuma sana bila sababu. Kwa hivyo hapa katibu mkuu na timu ni lazima kuhakikisha kwamba spidi yetu kwenye utekelezaji wa hii miradi ya dharura ni lazima iwe ni spidi kubwa ya usiku na mchana. Tusirelax kabisa, hasa kwa kitu cha dharura. Let us assume kazi hiyo ingekuwa imepewa jeshi la wananchi, wasingelala usingizi. Si ndivyo ilivyo mila na desturi ya askari wetu hawa, si ndivyo hivyo jamani? Na sisi tuassume hivyo kwamba this is do or die, yani ni vita, kwa sababu ni dharura. Sasa kwa nini sisi tupumzike? Kwa nini tutumie muda mchache sana kufanya kazi? Na hilo ni jambo la kidharura. Hapo ni lazima tutumie muda wetu wa kutosha ili kweli iwe ni dharura. Kwa hivyo Shime, nataka niwaone mkifanya kwa njia ya kidharura.